Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Badala ya sisi wabunge kukaa pale bungeni kufikiria maendeleo endelevu, tushindane kwa hoja, tuje na ubunifu wa aina mbalimbali. Bunge letu linakuwa ni bunge la matusi, ni bunge la kushindana chama hiki dhidi ya chama hiki. Unatumia dakika zako 10 na umepewa 15, matusi tu na kejeli tu, unazungumza chama hiki, huyu anamtukana huyu, anamtukana huyu. Na nikamwambia tunaenda kwenye dunia gani? Wakati wenzetu wanavuna maji kwenye hewa. Wa Tanzania tarehe 13 na 14 ya mwezi Desemba mwaka jana, ilikuwa siku ya Ijumaa na Jumamosi, 14 na 13 na 14, tulikuwa kule Arusha na Wizara ya Elimu, TAMISEMI na Tume ya Rais ya Haki za Binadamu, wale majaji na wanasheria mbalimbali kujadili haki ya msingi ya elimu Tanzania. Serikali ikakiri kwamba asilimia 60 ya shule zetu hazina miundombinu ya vyoo. Unakuta hapa kuna shule kiutaratibu, ukilenga utu wa binadamu, na sisi tumeridhia tamko la ulimwengu la haki za binadamu, watoto wetu wa kike wanatakiwa watumie tundu moja la choo watoto 20 tu, kulinda utu wao, hawezi kufikiri vizuri. Kwa wanaume ni vijana, watoto wetu wa kiume ni 25 kwa tundu moja la choo. Tumeanzisha harakati za mageuzi, kama nilifungwa, nimeshafungwa kama ni kung'olewa kucha, angalia na kidole changu, nilipondwa mwaka 92, nakumbuka tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 92, ilikuwa siku ya Jumatatu. Nilikamatwa, wanafunzi wa vyuo vikuu. Nilikuwa nimebakiza miezi miwili na nusu nimalize degree ya elimu yangu ya chuo kikuu ya uhandisi engineer. Nikafukuzwa na kuwekwa ndani na kupigwa. Tukiwa tunatetea mageuzi sasa. Lakini ilikuwa ni wakati wa miaka 28 iliyopita. Leo hii kupigwa kwangu kwa miaka 92 au kutiwa ndani kumesaidiaje taifa la Tanzania? Je, leo hii nianze kuzungumzia kulalamika lalamika? Hapana. Watanzania tumekuwa na tabia ya kulalamika zaidi badala ya kuja na mawazo mbadala ya kuleta maendeleo endelevu katika taifa letu. Tuzungumze mambo ya nyuma tu. Na ndio maana wahenga wanatuambia yaliyopita si ndwele, tugange yaliyo na yajayo. Kwa hivyo maridhiano ya kitaifa tunayahitaji sana. Na maridhiano ya kitaifa, maridhiano ya kutuleta pamoja, umoja wetu. Tunaimba kila siku hapa, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Unapozungumza Mungu ibariki Afrika ni sala ya taifa. Na ndani ya sala ya taifa, ya wimbo wetu wa taifa, kuna nguzo kuu tatu ya hekima, umoja na amani. Na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie hekima ya kimungu kila siku, ili tufanye maamuzi sahihi kwa ustawi wa taifa la Tanzania na sio kwa ustawi wa NCCR Mageuzi peke yake. Tutaiombea NCCR Mageuzi ilete Watanzania pamoja, na tutaiombea NCCR Mageuzi iweze ikawa ni nyota ya alfajiri ya kuwaunganisha Watanzania wote bila kujali wa itikadi ya chama gani cha siasa. Ananiambia tangu ametoka halmashauri kuu tarehe 19, wale wanachama ambao walikuwa wamejitokeza kwenye kadi walikuwa ni 194 na hawa wengine wapya 243. Jumla hapa Rungwe sasa hivi wanafikia 437. Wanachama 437 hapa Rungwe. Hii ni nucleus, hii ni chumvi, yani wanachama 437 wakikaa pamoja, mkajadiliana kwa hoja, tukapeana kazi, wewe fanya hili, wewe fanya hili, wewe fanya hili, na wahakikishia kwenye kata zote 29 za hapa Rungwe tukasambaa hao ambao tayari na wengine wakajiunga zaidi, tukazungumza mambo mazuri. Wahenga wanasema maneno matamu humtoa nyoka pangoni. Watu wakija Rungwe wana hivi hapa kuna vyama, yes, vyama viko viwili au viko vitatu, lakini watu wanashindana kwa hoja, sio matusi.
Na ukiona yeyote anajitokeza kwa anatukana, wala usisikilize, wewe mkemee. Na ukiweza kuuliza mchungaji wako useme namkemea.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branch zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice. Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.